Tusimame tusome neno la Mungu.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Danieli sura 4, sura 9 mstari wa 4 hadi 12. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema,
Nikamwomba Bwana, nikaomba Bwana moyoni mwangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha,
Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwao wampendao,
ashikae maagano
na rehema kwa wampendao, na kuzishika amri zake.
na kuzishika amri zake.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako ya hukumu zako, wala hatukusiasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi maagizo yako, wala watumishi wako Ndiyo, ndiyo,
Ee Bwana, haki iwe wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote uliowafukuza kwa sababu ya makosa yao walioyakosa.
Ee Bwana, ndiyo, Ndiyo, ndiyo.
Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumetenda dhambi.
Ee Bwana, kwetu sisi ndiyo.
Rehema na msamaha ni kwako.
Rudia pale, usikuwe mbio mbio, kwani hata respect hata virgule.
Amen. Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumetenda dhambi.
Ndiyo. Kwa kuwa tumefanya nini?
Tumetenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwako Bwana Mungu wetu, ingawa tumekuasi.
Ndiyo,
Wala hatukuiti sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuza upande wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumetenda dhambi.
ndiyo.
Naye amethibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua kwa kumwelekea mambo maovu makuu. Maana nchi ya chini na mbingu zote halikutendeka jambo kama hili lililotendeka juu ya Yerusalemu. Amen.
Amen. Directement nafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Directement nafanya nini? Vitu vinaishi. Sasa wewe probleme sote ona ule dada, unawazwa na kamata dada, ule dada atakupatia comportement yewe peke haukuwa nayo na haujue na kuwa wapi na inatoka wapi. Mimi peke uko najiuliza pourquoi j'ai fait ça? Même si tu demandes ça en français, en anglais, en lingala, hautapata solution. Ulibeba sadaka ya watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile jamaa kumaliza ile bumbaraga yote ni kuishitaki kwa jina la Yesu. Jina la Yesu tu, hakuna ingine. Njoo ina nguvu na uwezo na mamlaka ya kubomola kila kitu. Amen. Nilibambia hivi, hakuna baduru sawa Kristo. Imagine pasteur, karibu simama bana. Pasteur Jacques bitu bikatala. Sabi nakatala anaenda kwa mfumo. Oro yeye binakatala meka meme iko na kula. Na iko na kwake. Anaenda kwa nyumba ya mfumo. Ule mfumo yeye hana kwake na iko na kula. Kisha anamwambia nda kunawisha mikoshi. Hasa nani mwatanawisha mwenzake mkoshi? Amen.
Nani papa, nani mwatanawisha mwingine? Huyu yeye iko na kwake anakulaka kameme iko napata lare me haziko zinaenea me. Mfumu yeye hana kwake na nyumba iko amo iko sasa sengle. Ya matundu matundu haiko sengle ya zamani, zile za zamani za bapeshe. Iko saka ingio kuna wajuliza kama ni sengle ya vile tu. Sasa wewe unatoka kwako na vyote, kisha tena unamwambia ninawishe mkoshi. Mweiko na kunawisha yeye anafanana mkoshi tu. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ikala baba. Hakuna siku tena nakwambia, hakuna siku utatafutaka solution isipokuwa kwa Mungu ipate. Balozi na bafumu wote wanakuwaka na nimero moya. Ukienda kwa bafumu ya Burundi utakutana biko na nimero ya Kongo, utakutana biko na ya Kongo, biko na ya Burega, biko na nimero tu hii moya. Wote batakuchanja. Amen. Siku moja bibi ya grand frère anavunjika. Banasema hakuna mwanaweza mtunza. Bamubeba kwa hospitali bakasema ifo bamutie chuma. Pale pale tukaona mtu mwase, hapana, sinde banamtia chuma. Kwa ndugu yangu mwenye anakamlaka bitakuwa mtu mzuri, hata mchanja hata fa chochote. Kweli kweli. Basi akafika kunyu, akamata kamuti akatia hapo, akafunga. Akakamata kengine na akajifungia kwa mkono. Akafaa hivi, bibi ya grand frère alilia. Akamwambia hivi, kesho kila duze ndakuwa nakufanya nini? Nakuwa nakunyorosha. Aye. Haiko kiroho, meiko tu kinini? Me mapepo za atakufungia hako ndio zitakuwa zinafaa ile kazi. Nonge yeye anakuacha ako mapepo. Kisha anakuacha ako mapepo, haiko ase dawa, ni pepo ndio anaacha za atakuwa na komande na anaziambia duze. Kisha anakuita siko kona nasikia niko nakutunza. Si ndio niko nalia. Amen. Hallelujah. Niache tu endelee nisikwaze watu wa moyo hapa walishaka enda kunyoroshewa. Jamaa yote ni wamwizi. Unajua wamwizi? Na mama mwizi, na dada mwizi, na kaka mwizi. Baba yake ndio hakwe mwizi lakini anakuwa escrow. Ni wizi mwa yenye haiko ya kuingia, me anakuescroquer mo system. Amen. Anakuuzishia buji ase ni diama. Na mwiko nakuuzishia na haijui. Amen. Unakutana jamaa yote ni bashomeri. Hakuna mweiko na kazi ya dire. Hakuna mwanaweza jifalia. Na mwenye alikuwa nayo naanza sikia watu bebiko nyuma yake, wale bebaliacha ku village biko wanamwambia ututumie huku, kama haiko vile vinakuangalia. Kama havikuangalie wewe vitakuangalia tu. Pale waambie sina deni yenu, ase ndio ukibaidia tu wote watakuya kwako na waza sema wanakuya kwa liema. Siku bataenda banarudiana kazi yako na lare zako. Shona kwa anasema no no quand même ça va. Mungu anajua hii kazi kwanza, au wewe peko na demissione. Hawe una watu wa vile. Watu unatoka watoka kwako anasema sio no, mimi na demissione hii kazi. Hainistahili. Mwa kuangalia wewe kazi yako haistahili hakuna. Imagine mtu anaitika hapa kesho mere me akwe na shina anazunguka vile siku naangalia kazi ya mzuri ya nyata apply yako. Ni vya mapepo ile. Wewe ulitumika na ustahili kutumika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana.
Tamaa yote ni ba illettré. Unaweza soma na uko tu illettré. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niseme hivi, Pastor Jacques, wengi wanakuya hapa, hapa dada waliogopa kukuya. Asema sio tu. Imagine Pastor Jacques alishasoma akamaliza na ni docteur. Mais depuis anasoma iko na kenza hayatumikaka, iko illettré wala haiko illettré. Wangufu. Omwe kutosoma pahali usome ukose kazi. Sijui kama unanisikia. Utashika kila mtu mihali. Alishaniima kazi, haone diplome yangu. Eske hanijue kani nisoma ka. Uko illettré. Banaweza kuacha kusoma lakini mkichwa chako balishabeba vyote. Na sasa nakwambia kuko interview. Sasa Pastor Jacques anasimama mbele ya ule jury anasema sana toka mule banipoze na hii, banipoze na hii. Donc njoo anasoma. Donc kama iko mbele ya mwaiko na mpoze ma question hayasomo. Mais sana toka njoo anakumbuka se examen mimi nashindwa ni ya babebe. Hii ni ya watoto sana. Haikuwa vya niveau ya haiko niveau au yasomaka. Donc uko na vyeti hata 10 unaona saa umwe menizeri unakuwa menizie. Unaenda randa ambao na viti hakuna wa kukuuzia. Wewe peko nasema niingie munyumba. Na so naingia munyumba mtu anakuya kwambia hii ni viti yako se. Maramu alivijenga hakukuwa anajua se. Ona wewe ananiambia. Na wewe ndio ulifanya nini? Esko ulishasoma? Amuona mtu mwiko na madiplome tatu lakini na mabreveza mingi. Lakini nani? Illettré haiko chômeur. Chômeur juu iko na waza atapata kazi kesho. Ushaona chômage ya diza? Hauyabaonaka? Akipata ikalaba. Akipata kazi ni ya kilaka. Amen. Acha Mungu aitwe Mungu. Acha Mungu aitwe Mungu. Kikiko kigumu ni nini? Ukikuwa mprobleme inakubebaga tu kumasababu ya maprobleme. Sijui kama unanisikia. Ukikuwa mprobleme ya mazabau utakutana na ingine probleme ya nini? Ya mazabau. Leo njoo nilikuwa nawaza Pastor Jacques, nilikuwa naomba nikaleta image yako ikakui. Nikaona gisi kaba, nikaona gisi weye, nikasema kuko problem, nikasema ndakwambia vibomole. Amen. Pastor Jacques akakutana problem inamkuia. Akaenda kukanisa. Sasa naenda mkanisa vyote vikaisha. Amen. Bwana asifiwe. Pahali bamuombee wakamwambia muda wa Bwana haijafanya nini? Hayafika. Njoo tukakutana nawe. Amen. Bwana asifiwe. Tulipokutana na Pastor Jacques, njoo Mungu akamwambia kitu kenye kinamfunga ni kiai. Tukakibomola. Mungu akamwambia utakuwa na makazi tatu. Hautakuwa shome. Kazi tatu zinakuya mbele yako, lakini utachagula. Hiyo chachagula ndio itakuwa kazi yako. Bakamwita fasi tatu. Mungu alishatengeneza kazi juu yako. Imagine kazi kakuya kutafuta Pastor Jacques hapa. Hakutuma demande, hakufanya nini, walimuita kakuya, kazi imekuya, kuko organisation nakuya, ukuya angalia. Sana ingia mula nasema se bwana, Ni fair. Sasa tunaomba Mungu mwaka mwambia njoo ile. Amen. Acha nikwambie, Mungu akitaka kukutengeneza anabomola vya zamani, anakupa vya mpya. Hallelujah. Hivi wakati sima tuko tunatembea na pastor yake wanamwambia ni mzee. Leo unakuwa jeune wa. Maisha iko ngufu. Bwana Yesu asifiwe. Ingine, kama baba yako alikutoaka, haezi kusikia haya. Haezi sikia haya kutosha manguo pembeni yako. Amen. Utakutana baba iko na lamuka kifua wazi na kabuchikopa kamoya hivi, havala hata sengle, hafe chochote, iko tu hangaike. Bwana asifiwe. Haiko tu ile. Utakutana baba mbele watoto yake baolewe, ifo yenjo abajue kwanza. Amen. Niambia siku moja nilienda Fizi, nilikutana nako probleme ya kabila moya. Sitaisema huko kama huko amo sikwaziki. Fia na lunga ndo kunwi de nos. Muyomba njo atamsindikiza pamoja na shanga. Mumwe anaenda huku kukichwa, mwingine anaenda kumigulu. Shanga njo ataenda kumugulu, muyomba naye anasimama kukichwa, njo ikwe nuit de noces abie bamfundishe kitanda. Unaelewa kile kitu? Unaviona? Sasa watoto watatoka kule ni bae. Naona muona anakuwa muvilo na waza pia alitoka kule Fizi. Ni mzima kumbe hakuna. Ni kichwa na kufa. Amen. Donc ni deno sangu ifo shanga kwa anambia bimbi haiko vile. Mwingine ase njoo ngufu. Shindwa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingine, munakuwa na magonjwa yenu nyi wote, nyi wote. Baba yangu alikuwa na diabete, anakufa na diabete. Myomba anakufa na diabete, Shangali kufa na diabete, shi wote ni ba diabetic. Na mtoto mwanazaliwa ile ile saa na iko na nini? Na iko na diabete, na hayakunywa sukari. Oroke kinatuma mtu anagonjwa sukari nini? Si ni sukari ya mingi. Na mtoto haya aseo bisirani vinapandisha sukari. Eske ni kweli? Bwana asifiwe. Nauliza watu wa zamani banye wa jena hakuna. Papa, kama kuko mzazi wa zamani mwakukuwa na diabetes. Zamani wazazi walikuwa wanatomboka na kupiga watu mbaya sana. Kadogo hata na mama hawalumane tena. Zamani mama alikuwa anapiga mtu apre kumaliza mpiga na mluma. Au mama na baba anapiga mtoto mpaka anazimia. Na hakuna hata diabetes. Melewa seo alipanda sukari, ilipanda juu alisirika. Bongo ile iko na mapepo. Na ilibomole leo kwa jina la Yesu. Amen. Sasa wazungu wanatuambia tukikula sukari ni makosa. Pastor Jacques, wewe ndio unashindana na wazungu. Haone kama saa yote biko wanakula biskuit. Saa yote wazungu wanakulaka ni bongo. Sasa juu ya saa yote biko wanakula tu, saa yote mzungu anakuwaka iko natumika na iko nakula. Lakini yeye hayagonjwa diabetes, shie ndio tunakuwa nayo.
Saa yote mashokola, saa yote mashokola, saa yote mashokola. Ukifika Zambi utakutana watu wapata hivi saa mtu wa Zambi hiyo kimkutana mwanaume kama hakunywa pombe donge na anakunywa tu sikre ya kweli. Hivi vya kabambi kabambi. Kile kichupa kimoja hivi kia 2 litres et demi. Njoo Kenya na kile ana njoo yake. Tena haiko bo. Balumbashi wanajua vi. Batu ya Zambi banakula sana. Tena hakuna saa. Bo, nilikuwa hako mi 4 unakutana watu biko wanakula na biko wanakunywa. 4 4 na 5 unajiuliza hawa watu biko hae. Ba mama wapata pata hivi, wapata pata hivi, banene kabisa. Me habana hata diabete, me shie. No. Hey. Nimalizia hapa nisikule muda yote. Amen. Bwana asifiwe sana. Ulizalie pembeni yako. Tate hakukuwaka na diabete. Mama hakukuwa na diabete. Weye natoka wapi? Oro banganga banasema diabete ni hérédité. Mais kama hauna, haiko hérédité, cela veut dire que hauna. Mais kila mtu anaanza kwa nayo. Amen. Ingine muko na mamore précoce. Kukufa mbele ya nini? Nyi wote munakuwa na chrono. Mumoya 25 anataka kufa, 26 anataka kufa. Kumbe walipanaka kizazi yote isitambukake miaka fulani. Hayaona majamaa za vile. Kuko jamaa yenye haikuwake na mzaliwa wa kwanza. Kuko jamaa yenye haikuwake na watoto wote wa mbele, imeiba katikati biko na ba mwisho habakuwake. Haleluya. Haleluya. Sasa mnyi mnakuwa mnashikontantase ni Mungu anataka. Haiko vya Mungu anataka. Mungu akikupa ujauzito anajua juu ya nini anakupa ujauzito. Maana yeye anatunga kwa siri na yeye ndo atatungua kwa nini? Kwa siri. Sasa akishaona mtu anaona ya kwamba Pastor Jacques ndani ya uzazi yake kuna baraka, banaanza huwa baraka. Amen. Bwana asifiwe sana. Hivi vyote mwenye anavileta ni shetani, anavileta mu batu be balitutangulia. Mama alikutangulia, baba alikutangulia, mjomba alikutangulia, shemeji alikutangulia, akafanya vibaya. Amen. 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 Unakutana munakuwa na échec de génération en génération. Sio kama tunasikiana? Échec ndio wanasema mkiswahili kushindwa vya vinafanana. Example. Amen. Exemple moi. Weye ulikuwaka mama yako, tate yake, tate yako hakuolewaka, alizalia kunyumba na hakutoka. Me mama yako yeye akaolewa, akawaza vimeisha sana. Wona kui naona zalia kwenu unabaki yako, nyibote munazeeke yako. Amen. Mais so naangalia mu generation yetu, hakuna mweiko na kitu, hakuna mwe, tuko shivo tena watoto wa mingi. Unateseka roho na mwili na akili, tutafanyaje? Na kila mtu atakuaidia ndakupatia, havitawezekana. Nilikuwa nasema niongee tu hivi, mtu yeyote ambaye anajua uko na bwana wala uko na bibi, uko na fiancé, unapoambia bwana yako kitu kiona hakiendekake, nyamanzo kuwa na mpanya ma surprise.
Sio kama unanisikia. Narudia kusema, ukiwa na bibi yako ama bwana yako, unapoambia bwana mulikirimba yetu mimi ndio ndapokea mwisho wa mwezi, likirimba banaikula. Bwanangu maraba ndaenda kwa shemegi, aliniambia nimpatie atanipa makuta. So nakutana kunaenda kwa shemegi hakuna nini? Unasema sasa tata aliniambia kama atanipatia quelque chose nianze amo maisha. So napiga kwa tate, tate utakutana iko na maproblem. Wewe usiambie mtu, usiambie ni bwanako ni nani. Wewe enda utabile tunamwambia papa walinipatia hizi njoo zitaishi. Amen. Sasa unaweza oa mwanamke kila siku yote mtapangaka naye, habitawezekana. Ukimpatia makuta na kuiba azo, anakuambia zilishafanya nini? Zishapotea. Tena analia machozi ya kutoka hata damu. Anapiga watoto wote bebiko munyumba, kumbe njo iko tu nazo. Au panye lizibeba mara ndauza kesi, kisha yeye peke kesho anakuambia sekese ilikuwa mwa hii nyumba, sijue kwenye ilienda. Anakamata watoto nyinyi wote mkwa na njo alikuwa nazo. Atapiga watoto na waza ni vya kweli, kumbe yeye njo iko tu nazo. Ukikuwa na mwanamke wa namna vile, jua ya kwamba uko na pepo munyumba, hauna mwanamke. Mwanamke njo anawekaka, mwanamke njo kese, njo vyote. Ukikutana sasa mwanamke, wadada mko hapa, mwanamke haibake. Wizi njo kitu cha kwanza kenye kinatosha mwanamke mubunyumba. Wizi na bumbaraga. Mwanamke afanye bumbaraga, mwanamke haibake. Mwanamke njo anawekaka, mwanamume haweze weka. Mimi nabisema hapa mapapo naweza wapatia saa hii $100 zitaisha bure bure, lakini mwanamke akikuluweka anakuwekea, lakini haibe. Amen. Kama hauna banki, fanya bibi yako ni banki yako. Mekuko na wanamke biko na mapepo ya kusape. Nguo zote zilizatoka ni zake, ziko zako hai. Seri sandolari iweke, sandolari se. Papa ujue kama na mimi sina nguo. Zile zote zinala mgarderobe, zile zinala mumale, zile zingine ziko kumisumari, papa zote zishachuya. Uko na mapepo. Pepo ya umaskini. Wewe ulioa maskini unawaza mwanamke, kumbe iko na pepo ya kutoka kwa wewe maskini, abajifali yake. Amen. Amen, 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 amen. Chapia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Ndakwambia kesho juu kisha kutoka mwa hivi vyote, lakini kuna kupatia kwanza mapiste zenye utakuwa natembea nazo mu maisha. Amen. Unajua unapata makuta dada, unapata makuta mama, unapata makuta baba. Saa unataka zipangie. Probleme inakuya. Zote zinafanya nini? Zinaisha. Unakuwa nasema ndio vile tu mamangu na anakuaka. Wewe uko na mapepo za kwao na mamako. Kisha uko nasema pale uzibomole, na uko nasema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe uko na tanyamaza hapa. Isikwazane humu na watu waombe mbaya. Sasa wanaweza niombea mbaya hapa. Amen. Uko mnyumba. Ba papa, ngwani anze baambia kidogo. Ukiwa na mwanamke pima yeye njia zote. Mbele mfanye kesiere wako. Pima yeye njia zote.
Kama haiko mwizi. Na kichuruza kuletea sherini nifaidike. Kama haiko uko najua kama uko na mwanamke mwataenda tu kesho. Haiko siri nawe. Amen. Amen. Niliexagere siku zimwa ba kwa munani mafundisho yetu ya makuple bana regrete. Tulisema kitu kimoja kia nguvu. Kia nguvu. Mwanamke anapaswa kuwa najua hata wanake iko naongea ni hakuna vya siri. Mimi naona baba biko naongelea mwese. Njoo kwe kukorezo. Mko na mapepo ya busharati. Uangalie kwa wao wanakuwai, kwa watu wote ni baraka. Na wewe uko na wazo uko na wana mnyumba, kumbe uko na kabwana. Ninakwambia kuko mama mwamwe nilionaka bana mlomba telefoni, bwanaka na mlomba telefoni. Anainyang'anya hai. Anatosha simu kata na pekenya na najimezea hai. Viombe viishi. Ikiluma mwestoma lakini usione. Api. Hatu munyumba iko prison ni kuaminiana tu. Mwenyewe. Amen. Njoko naona fie iko na fiancé 10 na wote anajua kwa ba gérer. Kisha anawaza kesho wewe atakuwa wewe wako wewe peke na atajere na wengine na mko nabo tu. Uaminifu inatoka kwa mwanzo mpaka kuendelea. Nashinyamanzia pale nisikwaze wadada hapa basikose kunipatia maharagi kesho. Amen. Nikiona nikikamata telefone ya Steve ndakutana mo my one, my love, my way, my e, my ne. Na wale wote anakuwa nabo my one, my wife, my we, my ye. Sasa unajiuliza ba my ye njo bae na ba my one njo bae, ba my love njo. Donc bagarso biko na nguvu mwa masiku. Anabajere tu. Ni mapepo za kwenu za maseliba za nini? Za poligami. Wewe ndio uko naweza gérer banamke watatu. Uko nguvu. Tuachie pale. Bwana asifiwe. Kuko ingine yenye utakutana nayo. Mtu anapendaka madiscussion na hana raison. Juu kukue nini? Kukue incompréhension tu. Ujue ya kwamba huyu mtu haiko normal. Juu kama kuna kwa mamésentente, kwa mangumi zitatoka. Ana créer madiscussion hazina mwisho, hazina migulu, hazina, haiko vile. Ui, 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 ui. Ba papa mkwe mnakimbia ba mama na haiko hata haya. Niko na ni mafundisho ya couple hii mimi naingia. Na bajene mkwe mnakimbia. Mtagombana na mara ngapi? Si vile? Nikufa hata leo. Hii maua haiko hapa. Si njoo hii. Kumbe ilikuwa hapa. Si ukufe sasa. Mungu anawapenda ba mama sana. Hamukufe mbio, mnabakia tu hivi. Ni wapapa kutosema au wanakufahamu. Nilishawapatia system. Saa unalia na mimi nalia. Kwa msashi wote tunakuwa Naangalia matabembeleza mwingine. Si inaweza kuwa bien. Sababu naona fa bibi akifanya vile trois fois naona fa trois fois hata vifaa tena. Hata machozi ya papa na kwa mbali unakuwa tu unaponda macho. Saa yote, saa yote, saa moja unaweza kugusa mlicho na machozi natoka, yana wazo lilia kumbe ulijikwaruza mlicho.
Haleluya. Haleluya. Kama uko na viksi unajipiga tu macho tu hivi. Kisha anaanza kubembeza sheri nini kukosea pardon. Kisha Mungu asifiwe. Amen. Tuchapie Yesu makofi. Hawezi gonjwa tension, hawezi gonjwa moyo, hawezi gonjwa ile mwenye mko mnaita ma AVC. C'est 80% ya papa banagonjwa AVC. Juu ya vile tu. Sukwe na viacha. Akilia naona ali. Sana cheka naona cheka. Unaisha. Amen. Nishajifunza ile mehi iko inanishinda. Mimi niko nawaza ndaifaa tu siku moja. Atawazani ni sinema. Kumbe ni vya kweli. Naona analia. Ha, na mimi na profite. Kisha hata niambia, uko unajifanyisha? Najifanyisha eh. Na mimi naendelea. Tunakuwa Maisha ni ile. Hakuna kila mtu ataenda mshamba na anda lala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko nataka niseme kitu kimoja. Mwaiko na question hapo zi. Nisiwachekesha hapa. Menishapatia papa ile formule. So naona bwana bibi yako alia, lia na we. Nguvu za wanaume ni za mwanamke ni kulia. Sasa naona waenda hamo tu. Yeye iko nalia iko najikunguta na wewe uko nalia na chimusegami. Bibi yangu. Ah. Karibu kama kuna mwenye iko na kesho atie mkono yulu. Ule na huyo. Mpatie ule mwenye iko kule kwanza me. Pastor Jacques, kama mtu anafaa vile si ni mzuri. Kisha haiko tegetege. Karibu faa mbio njoo ule uko naenda na angalia angalia wapi. Karibu.
Amina.
Amen.
Ulizo mbili kuhusu familia. Juu bo nikizani bien mie familia yangu selon kisi pasteur alifundisha jana kuhusu familia hii, bo kila mwaka watu wanakufa mmoja.
Anasema hivi, ase kila mwaka mfami yake wanakufaka mtu.
Bo bazazi yangu manake balizaliwa ba mingi, kwa leo hii balikufaka mukukufa, bo bakakufa wakikia batano, kisha mbale batano kwa leo hii njo bako banakufa bashabakia wawili, shangazi na papa. Bo wale wenye balibakiaka bako sa benye bataruka tu nao.
Donc nao biko invalide bashadae.
Donc
Biko bana bachunga babatamtie serke.
bo ile kuzaliwa vile bale ba donc na sie na bale bapapa manake nabo banazalaka, batazala batoto wa mingi, mais mwisho watabakilia tu 5 personnes, wengine wote watakufa, mais watabakia 5 personnes.
Unasikia? Batoto yabo be wale balizala. Nao banafanya nini? Banazala ba mingi mesana nao banenea senki.
Bo nitauliza eske ile kuko ile sadaka itutatoa juu ile mazabau itabomola vyote mfamie yenye ya kufanya kwa ile sadaka?
Njoo banaishi. Amen. Sikia nikwambie, huyu yeye hayao. Si vile? Hayao. Me mama yake, donc baba yake yeye alifanya nini? Balikuwa tano.
Banabakia bade. Donc balikuwa ba mingi me bakazala balishabakia bade na bale bade biko basa bataruka.
Batano ndio walikomalaka. Kisha mbo kuanzia mu 2020 kila kipwa mumake niko nakufa iko nakufa, njo nilikuwa jiuliza eske mshangazi na papa mai kipwa kuko mwenye ataka.
Nani mwatakufa? Ufa. Amen. Sikia nibambie, alo. Apres bale kuisha, batoto nao banafanya nini? Banaanza. Wasiko mnasikia? Donc après kipwa mbili. Après kipwa mbili. Donc dandeza. Bale ba vijana nao banafanya nini? Banaanza. Njoo nakutana kile kizazi hakikuwaki. Anakuwa mumoya, anakuwa kaye peke, hana baba, hana ba mkwe, hana ba mkubwa, hana ba mdogo, hana shangazi. Vile tu donc unakwenda kutana kizazi hakiko. Donc tate yako alibebaka ile kizazi kukisacrifier. Akasema wanapofika kutano babakie. Sasa kuko sadaka ye iko na reklame. Ile mazabau njo iko na reklame ile sadaka. Donc kila mwaka, kila kipwa tate yako alikuwaka na sacrifice yako.
Bo na ingine nitauliza.
Narudia kusema kila kipwa baba yake kila mwaka tate yake alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatoa sadaka. Sasa sadaka tate hazikuwake tena. Sasa watoto njoo biko wanapaniwa sadaka. Sasa banamaliza watoto banjuku wanafanya nini? Banaanza.
Bo na
Kisha anauliza mwaiki nani mwatakufa? Mwaikio na kichwa ategetege njoo atashirikufia yake. Mwewalisha tia kuka. Hivi shanga njoo atabaki. Donc shanga atabakia njoo akwetu saki vuruga moya hivi wakulani batoto ya bakaka yake wote. Batakuwa banasema se shanga njoo anabaua. Oro mwenye alibauaka alitokaka mbali.
kisha male 5
Sadaka ni yake.
male 5
Ni sadaka yake ye peke ile anavunja ile madhabahu ya baba yake yeye, batoto yake na venye atakuwa na yeye hatakuwa. Mnamsikia? Donc yeye sasa toa sadaka anakuwa épargné na ile madhabahu. Sasa batoto yake abo habatakufa juu bangemaliza haba banjuku banakamata na bale batoto tu. Me yeye akivunja ile madhabahu, yeye anazala batoto wa zaidi ya 5 na kila mwaka yeye hatafanya nini? Hatatoa sadaka.
bo na wale watoto watano wenye batakuwa walibakia wenye wazazi walizalaka, mbo kutatoka kila mzazi atakuwa anazala musika mmoja ndio atakuwa anabaki tanto wa mwisho tanto wa kwanza, na wale wote ipare watazalia wote kunyumba, anaweza olewa mbe mwisho na mwisho atarudia.
Unasikia? Unamsikia? Esko mnasikia? Shangali bakiaka na kaka. Na aba be wanazaliwa batano ifo kukwe shanga. Shanga naye hakuolewaka anakuwa kwenu si vile?
Ndio naye aliolewaka akose depuis 2018 problème kamshinda, mbo akaingia kusema kie bo mali tafuta sio ya kumalisha watoto walikuwa wanapita kama ni mji ya vile.
Unasikia na badada yake nao mwenye anazala mudada naye akwe mbaraga. Ndio maana atashangaa tabakia juu hakolezi kitu. Esiko nasikia? Niko nafundisha vya kweli wala vya bongo?
Bo na hivi tena wale watoto wenye wako bagaso wote ni walevi, hakuna mzima muwote.
Basi ni wazima.
Donge ni sadaka abo biko mwa hii dunia ni maua tu, lakini hakuna keki ya dunia keki na wakuwaka balishapana vyote na makuta na intelligence na kila kitu chote, habana kitu.
Bo mie mtauliza.
Sasa na mwenu namo ni vile tu.
Bo mie mwetu tulizaliwa bagarçon sept na fille njo wa mwisho wa mwisho. Donc zaliwa huit garçon, bagarçon ba sept na fille mumoya wa mwisho wa mwisho.
Donc wako na kadete wabo nabo tu vile vile.
Juu sie hatukukomaliaka kule kumafamille kule Bukavu, tunakomaliaka huku na njo kwenye tulizaliwa.
We mwenda ako mwende fako evre. Mutaacha ako maisha.
Juu bafamilie bote banakuwa kule, si tulibakiaka huku.
Ndio maana kesho ndio ndabafundisha vile namna gani ya kutoka mwa ile mapepo.
Bo yengine nitauliza juu siku yenye tulianza omba mbo kuvunja misingi na badui kwa leo hii mimi naanza ona mundoto baniambia ni shangazi mbo na papa pale atakuwa mabale batoto.
Amen. Sijui vile niko nabambia, shanga njo jaribu hatakuya malize kila kitu chote, hafyagie vye vinabakia. Ona kwa nawaza seo. Donge shanga njo mulozi wa famille. Donge njo shetani mzima wa famille mwenye biko wanatumikisha kuniga banjuku. Mwingine tumalize. Weye kisha yeye. Mko hivi tumalize. Patia afie mwana tupoza mwana ye babake. Wala shanga.
Bwana Yesu asifiwe. Niko ingine question moya juu ya madhabahu tu. Nilikuwa jiuliza mfamia yetu ba donc batoto wa kwanza ndio tu wenyewe wanapataka, donc wanakuwa na richesse sana.
Ndi.
Na tate yangu ilikuwa vile, naye garçon wake wa kwanza ndio tu mwenyewe anakuwa na richesse. Nilikuwa jiuliza sasa, batate njo balijenga ile mazabao wala ni bale bafisi ene njo banatiaka ile mazabao juu batumikie ku richesse za bengine?
Bwana Yesu asifiwe. Nilivisema la fois passée. Ukiona mtu mmoja njo iko na madawa, yeye njo iko na makuta mfamii, jua ya kwamba ule mwe iko na madawa, yeye njo anabeba etwale zote za nini? Za chama. Huko nasikia? Donge baba yenu wote ni viduru tu vya ule. Batakuwa wanamtegemea tu, batakuwa wanafaa vyote vya vile tu. Et puis sasa ngoja nikuexplique. Kama hauko mtoto wa kwanza, utakuwa chini sana. Na watu bale bote batoto ya mwenye iko na atakuwa na kukamata saboi. Atokwe mamake mdogo, atokwe shangazi yake, hata kuona kama uko shangazi juu hauna kitu uko sachao iko mkichwa. Amen. Hakuna mtu, hakuna kenye unafaa. Donc nyi wote kama grand frère hayasema hawawezi na mali tatoka se a ngoa kwanza gra akui. Hata akuwe Ulaya habatazikaka na mujama. Fio mtu wa mujama haiko wako wa mujama mpaka afike tu kwanza, mumwache, anasema mwache morgue. Wewe waza ni upendo aleta morgue, kumbe ni upendo ya kufanya nini? Ya kwenda kusemea hako tena maneno ule mwalikufa aendelee kufanya nini? Kumtumikia. Amen. Sasa unabisikia? Unasikia madhabahu ya kwenu? Tate ndo alianza kitu. Yeye akapata, akapatia mwingine na anapata mwingine hivi. Mtoto wa ule tu ndio atapata, kanyi watoto wengine hawatapata kama hauvumole ile madhabahu. Sasa kenye kiko kya kushangaza, sasa utabomola ile madhabahu, jamaa yote tainuka. Na ninawaambia hivi, sasa utabomola ile jamaa yote tainuka.
Patakwambia unaenda kwa makanisa za kukufa, wewe uko unaenda kula wewe ni mahubiri za kigeni zile, ulishaamini tu, ulishakuwa Mkristo, Mkristo hana vile. Donc wewe unakuwa unaviona tu sawa, vyenye ulikuwa mo tunao ni werewere vye tuko tunafaa hapa. Siku saba hii tuko tunafaa werewere hapa. Amen. Haleluya. Haleluya. Ukikuwa na pesa, sikutenda jenga kwenu ku village yenu. Amen. Sikutenda jenga ku village yenu. Uende inogire nyumba lakini usiende ianze. Kama unaianza hawezi ishi. Au kama ulikuwa na kazi naisha. Sio kama unanisikia. Mizimu haiwezi itika tena bakepa. Niliwaambia hakuna beba nakuwaka na akili sawa rega. Akitoka kule na anajitokea yako na naye. Juu akirudia yako kama alibeba watoto tano wawili ndio atarudia na kama wengine aliwatoa sadaka. Karibu kwa question. Tumalize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bo, question yangu ni juu ya ile tulijifunza juzi. Kulikuwa neno yenye pastor alisema kama ukiokoka achana mambo ya kutimu,
Bwana.
sababu ile mambo nayo ni masabau yenye inaishi ndani ya jamaa zetu. Sasa question yangu ni hii. Kuna kuwa sasa kwa kurizi katika familia nayo ni mambo ya kutimu.
Si nilibisema vile. Sikia nikwambie. Saa uta alo, hakuna kitu kempagani hata kurizishaka kya kweli. Kama ile mikrofoni tumalize.
Voilà. Kwa kurizi ni mambo ya familia na kuna
Tia ile mapile mu.
kuwa kama seremoni zenye zinafanyika entre autres, banavalisha mtu koti, banampatia mpanga na wanampatia mkuki.
Koti ya papa. Ndi. Ndi.
Sasa je, yule ambaye ameokoka asirizi wazazi au tutafanya nini?
Amen. Amen. Tuchapie Yesu makofi. Haleluya. Sikia. Mie niko hapa. Arosa mimi nakufa ndamurizisha Yesu. Si ni vile? Ngoja nikwambie hivi. Wakati babako alikuwa mlozi, si vile? Alikuwa mbaraga, alikuwa mwizi. Mesana kufa bana kuambia banataka kurizisha ya baba yako byae. Mama ni byae. Atarizi yae. Mimi nauliza atarizi byae. Bwana Yesu asifiwe. Si vitu biko tera tere. Simama baba. Huyu anakuwaka iko na anguka anguka barabara. Me ni mwizi na roho yake yote ni ya mbaya na ni mlozi. Sasa anakufa. Sana anakufa, anaambia huyu njoo garso wake wa kwanza. Simama baba. Huyu garso wake wa kwanza anarizi vya papa vyae. Mimi nauliza hivi, kama mtu iko na akili, babako mpangai Anakufa na banakufia mupangai. Unaweza rizi. Akili ndio inakosa tu. Kuwa mkubwa haiko kuvala ile makoti za papa. Kuwa mkubwa juu baba alikatala, alisema huyu njoo nani mkubwa. Pwembari. Me vile vingine unavala makoti za mapepo, unazala kisha wanakuambia anakupatia vyote vyenye alikuwa anatumikisha sena weye wanakupatia vyenye kashamba la baba yako. Utashambala, mimi nakuelezea. Mwikale. Haiko normal ile mimi nasema. Ni kipagani. Si biko réel. Ile roho ya ile mangu itanifuata. Na ile roho ya baba itafanya nini? Njoo uta hey. Kuko kabila kwenye baba akikufa grand frère anakamata mama. Si ni kweli? Aendelee kurizi. Anarizi vitu, anarizi na mama. Bapapa ni mnasema bongo. Donc wewe unakamata mamako, wewe ndio mkubwa, bana kurizisha na mamako unamkamata. Juu babako akikufa se kizila kinafanya nini? Kinaisha. Uliza aliye pembeni yako, tutaponea. Maisha yenye tuko tunapitilia, kuna beba litutengenezea. Papa Jacques, mama na baba nakufa, weye unafanya nini? Mtoto wako anakamata bibi yako. Haiko mashetani, ni kutime. Kutime ya shetani ile. Parce que mtoto hata Biblia inakatala, donc analainiwa directement. Mimi wanakuambia hivi baba alikufa, laana haiko. Amen. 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 Bie bali tufanyizia ni vya mingi. Amen. Ndio unaona mtu iko na iko chamu yake ase biko saba taruka tu. Unajiuliza huyu anakuwa alishazala watoto habahangaiki yake. Mekisha nakwambia sena njoo kisi babake na alikuwa akakuhangaikia watoto walizala na tate yake na akuhangaikia watoto walizala wote balikomala vile. Kisha unakuwa nawaza kuko kumbe kuko mizimu yenye balipanako kizazi yote wakuwe zero.